Ni wakati wa kujikaa miguuni pa Bwana. Ni wakati wa kumkumbatia huyu Bwana. Usimwachilie, usitoke nje. Rafiki yako anaweza kawa na kusumbua sumbua, mwambie Bwana tulia, mimi usinibuguzi, niko na Bwana sasa. Namsikia Mnazareti akisema nami. Haleluya, amen. Yuko dada mmoja alikuwa amesoma vyuo vyote, akamaliza masomo yote ya ngazi ya juu. Ikawa imefika wakati anatakiwa kupata kazi. Akatafuta kazi kwa muda mrefu, lakini hakuweza kupata. Akahangaika huku na kule, kazi haikupatikana. Dada huyu alihangaika sana, hakuwa na wazazi wala hakuwa na ndugu, alikuwa yeye peke yake. Miaka ikaenda, miaka kadhaa ikaenda, akateseka, akaishi kwa shida sana. Alitafuta hata vibarua vya hapa hakupata. Kazi sio kama zilikuwa hazipatikani. Kazi alikuwa anaahidiwa ya kwamba aweze kupata kazi, lakini kwanza ufanye kitu fulani. Utanipa hiki, nitakupa kazi, utakuwa sekretari wangu. Lakini yule dada alimwamini Mungu siku zote. Akasema sitaweza kumtenda Mungu dhambi, nitasubiri wakati wa Bwana, Bwana atanipatia kazi. Huyo dada akaendelea kusubiri. Wakati fulani akiwa amebakia na 1000, akasema sasa hii hela ndio hela yangu ya mwisho. Akaenda kwenye sehemu ya chakula kanunua. Alivyonunua kile chakula ili aweze kula, akaanza kuomba na kumshukuru Mungu akiwa na njaa sana. Akiwa naomba na kumshukuru Mungu, wakatokea watu kadhaa. Alivyosema amen, wakamwambia, dada, tunaomba tupe hiki chakula maana tunakufa, njaa zinatutesa, tumeteseka. Dada, hiki chakula naomba tule sisi kwanza. Ikawa kama yule mwanamke mjane wakati amebakiwa na kozi moja ya unga, ya kwamba ili ale yeye na mtoto wake, ili wakafe wasubiri, maana hakuna kilichobakia kingine na hawategemei kukipata popote. Yule dada kwa sababu alimjua Mungu wake, akaona ngoja awachie. Kile chakula kikaliwa na wale watu. Yule dada akaondoka pale kama vile anatabasamu, lakini moyoni anaumia ya kwamba jamani, inakuwaje tena? Mimi sasa nitakula nini? Sina msaada, sina ndugu, nitafanyaje? Yule dada kaondoka. Alivyoondoka, kabla hajaondoka, wale watu wakampa zawadi, pesa ya kizamani sana. Sijui kama unavyozifahamu pesa za zamani. Na mimi pia ni muhenga. Kulikuwa kuna pesa fulani zinatobolewa katikati, zile za kizamani. Sijui zinaitwa magobole, sijui hivyo hivyo. Wahenga wenzangu wanajua. Zile pesa zikawa hakuna, zimeadimika. Kwa hiyo huyo mtu, hawa watu wakaamua kumpa huyo dada zawadi, asante sana kwa kutuokoa, maana tulikuwa tunaenda kufa. Huyo dada akapokea ile pesa, akaangalia haitamsaidia chochote wala si kitu, akaamua kuiweka mfukoni, akaondoka kwa majonzi, anasikitika, anasema sasa Mungu itakuwaje? Sasa itakuwaje mimi njaa inavyoniuma hivi, sijala chochote na wala sielewi nitapata wapi chakula. Alivyorudi akapiga magoti, akaamua kumlilia Mungu ya kwamba uko wapi Mnazareti? Uko wapi Mungu unaitokeza wakati wa njaa? Mwanao niko hapa, sina kitu, sina chakula, sielewi itakuwaje. Kazi nimetafuta kwa uaminifu sijapata. Sasa Baba tunafanyaje? Akasemezana na Mungu. Unajua nini kilitokea? Ghafla upepo ulivuma. Upepo ulivyovuma, karatasi ikawa imesogea. Kuna karatasi ikawa imesogea mahali hapo. Ile karatasi ikawa imeandikwa ya kwamba kuna pesa imepotea, pesa ya kizamani sana ambayo imepotea, inatafutwa. Kwa hiyo hiyo pesa yule atakayeipata atalipwa dola 10,000. Yule dada akasoma. Sasa si unajua ni mnyonge na njaa inauma. Akasoma ile habari, hakuielewa, akairudia tena. Aliposoma ile habari akaona, akachukua pesa yake akaiangalia, akakuta namba zilizoandikwa kwenye pesa yake ndio hizo zinazotafutwa. Na hao watu wameelekeza, utakapoileta hiyo pesa mahali fulani utapata hizo malipo yako utayapata mahali fulani. Yule dada akakimbia sana, akaenda akapeleka ile pesa. Nataka nikwambie, Bwana akamtendea. Kilio chake kikaisha, machozi yake akafutwa, kikaja kicheko. Haleluya. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, Bwana anataka kusema na wewe. Mungu amekusudia kukupa mema. Yako mema ambayo Mungu amekusudia kukupatia wewe, lakini kati kwanza umepita, umeweza kushinda hilo jaribu. Huyu dada asingeshinda jaribu, hizi hela asingeweza kuzipata. Huyu dada alivumilia mengi walipomtaka ya kwamba tunataka tutembee na wewe kwanza, ndipo uweze kutupatia, tuweze kukupatia pesa. Akakataa, japo kwamba ana njaa inamsumbua, japo kwamba ana uchungu, japo kwamba analia, ana mateso, hana ndugu. Akasema no way, sitamtenda Mungu dhambi eti kwa sababu ya chakula, sitamtenda Mungu dhambi. Haleluya. Naomba tusome katika Warumi 8 mstari wa 28 mpaka wa 30.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Amen.
Haleluya, asante sana msomaji wangu. Kwa wale wanaoandika, unaweza ukaanza hivi. Kama mtoto wa Mungu, Mungu anaonyesha upendo wake kwako pindi unapopitia katika mateso ya maisha haya tuliyonayo. Bado yeye ana kusudi jema kwako. Kama mtoto wa Mungu, Mungu analo kusudi jema kwako. Unapopitia mateso, unapopitia adha, unapopitia shida mbalimbali, tegemea kwamba Mungu analo kusudi la kukupatia mema ambayo yako mbele yako hujayajua tu. Basi nataka nikwambie, kusudia ya kwamba Bwana anaenda kukutendea mema unapopita kwenye shida unayoipitia. Yawezekana unapita kwenye kikaango, unagombezwa na kutukanwa ya kwamba wewe mwanamke gani, hata uzai, wewe ni tasa, hata hujafanikiwa kufanya hivi. Nataka nikwambie, vumilia hapo ulipo, Bwana anaenda kukutendea mema, maana yaliyoko mbele ni makubwa. Tumemwona dada huyu amekuwa mvumilivu, alimwamini Mungu, hakutaka kuacha imani yake, hakutaka kumwacha Mungu wake, akaamua kusimama na Mungu wake ya kwamba sitamtenda Mungu dhambi, haijalishi napita kwenye mateso, haijalishi napita kwenye mazingira magumu, nitasimama nimsubiri Mnazareti akanitendee mema, maana liko kusudi mbele yangu ambalo ana mpango wa kulifanya. Haleluya! Ndio maana maneno haya tuliyosoma yanatutia moyo, yanatutia moyo sana sisi kama watoto wa Mungu, ya kwamba wakati tunapopitia kwenye mateso tuwe na uvumilivu, tusikate tamaa. Tumemwona huyu binti alivumilia, alipata mateso. Haukuwa mwaka mmoja, haikuwa miaka 5, haikuwa miaka 10. Binti alivumilia. Mabinti wa WCC, upo hapo. Usiuze utu wako eti kwa sababu ya kwamba sijui sina kazi. Usijiuze eti kwa sababu mimi sijaolewa. Mwanaume anakuja kukudanganya ya kwamba dada, sikia, hebu nikuonje kwanza ndipo tuje tufunge ndoa. Usikubali. Subiri wakati wa Bwana, Maana Mungu amekusudia kukupatia mema. Atakupaje ukikata tamaa? Atakupaje ukidanganyika? Usidanganyike. Haleluya. Mungu wetu hazihakiwi. Usidanganyike hata kama unapita kwenye mateso, hata kama una pakulala, hata kama unalala vituoni, usidanganyike. Wakati wa Bwana unakuja, wakati wa mema unakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho uliyoyapata leo. Ibada zetu za wiki: Jumapili, ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 7 kamili za mchana. Jumanne ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kamili jioni. Kanisa letu lipo Mbezi Beach, barabara ya Bagamoyo, Afrikana, kituo cha Rafia. Wote mnakaribishwa.